Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Basi imempendeza Mungu kwa hii siku yake ya Sabato tumekuwa na uinjilisti alfajiri, na sahi kwa neema na rehema ya Mungu ningependa tuangalie mafundisho, na si mafundisho tu ya kuingia kwa kichwa, lakini ni mafundisho ambao yanaleta wazi kuhusiana na maisha yetu ya kesho, yanaleta wazi kuhusiana na maisha yako ya kesho utakaposimama mbele ya hicho kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. So kabla tuendelee, ni vyema tuamini, tuombe, alafu neno la Bwana liendelee sawa na mapenzi yake. So acha tuamini, tuombe. Ee Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante kwa rehema na neema Bwana. Tunapoangalia Bwana neno lako la imani kuhusiana na jinsi sisi wenyewe wanadamu tutakaposimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo Bwana Mungu, naomba ukaeke hofu takatifu ndani ya kila mwanadamu, ndani ya kila mwenye dhambi, ndani ya kila mtakatifu Bwana. Kijuazi Bwana, kuna siku ambao Bwana si kitambo Bwana, ambao yeye nami na wengine wote tutasimama mbele za kiti cha hukumu cha Yesu Kristo Bwana. Na Mungu Bwana, uweke hofu ya kitakatifu ndani ya mioyo yetu Bwana kuhusiana na vile vitabu vya matendo ambao kila tendo mwanadamu analolitenda ndani ya Kristo ama nje ya Kristo Bwana inaandikwa chini Bwana. Na uandiki Bwana kwa ajili ya ubatili, lakini unaandika kwa ajili ya Bwana siku moja utapata kutumia. Mungu naomba tafadhali kwa neema na rehema zako Bwana, nenda ukatetemeshe mioyo yetu Bwana, vile haijawahi kutetemeshwa Bwana, kupitia neno lako Bwana. Wacha wenye dhambi Bwana wakasongezwe, wacha watakatifu Bwana wakapate zaidi kutakaswa na wakapate toba katika njia zote ambazo Bwana kumekuwa na ulegevu na kumzima Roho Mtakatifu na kumhuzunisha Roho wa Mungu Bwana. Ulegevu wote Bwana katika amri za Mungu, naomba Bwana neema na rehema zako Bwana zikawe nasi. Na ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na tukisadiki. Amen. So tunaangalia kuhusiana na Mathayo, Yohana, tunaangalia kuhusiana na Yohana. Naangalia kuhusiana na Yohana 5 mstari wake ukiwa ni wa 29. Naangalia Yohana 5 mstari wake ukiwa ni wa 29. Hapo ndo tutapata kichwa ambacho Mungu anataka tukiongelee.
Yohana 5 mstari wake ni wa 29.
Yohana 5 mstari wake ni wa 29.
Nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
Nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
na wale waliotenda mabaya, wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Naweza anza mstari wa 27. Mathayo, Yohana 5, samani. Yohana 5 28 na 29, 28 na 29.
Mathayo 5,
Yohana.
Yohana 5 mstari wake wa 28 na 29. Msistaajabie maneno haya,
Msistaajabie maneno haya,
kwa maana saa yaja
msistaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja
ambayo watu wote walio makaburini
ambao watu wote walio makaburini, watu wote walio makaburini. Mungu anasema watu wote. Inamaanisha mzazi wako uliyemzika makaburini, inamaanisha rafiki zetu tuliowazika makaburini, inamaanisha jirani zetu tuliowazika makaburini, inamaanisha sisi ambaye tumewekewa kufa mara moja, ambao tunaelekea makaburini. Mungu anasema wote walio makaburini wataisikia sauti ya Yesu Kristo.
wataisikia sauti yake, 29.
29.
Nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
Nao watatoka. Nao watatoka. Kinya nani? Wale waliokuwa duniani wakafa, tukazikwa, tukawazika, wakisikia sauti ya Yesu wataamka, alafu watatoka.
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Rejelea 29.
Nao watatoka wale waliofanya mema
Nao watatoka wale waliofanya mema, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima.
kwa uzima,
Mpaka hapo. So kuna kundi moja ambalo Yesu anasema wamekufa, lakini watasikia sauti, wote wataamka, waliofanya mema na waliofanya mabaya. Lakini Yesu anasema kuna kundi moja litafufuliwa ili lipewe uzima wa milele, na kuna kundi lengine litafufuliwa, wale waliotenda mabaya wapewe ghadhabu ya ziwa la moto milele.
na wale waliotenda mabaya,
Wale waliotenda mema kwanza, rejelea 29 tafadhali.
na wale waliotoka, wale waliofanya mema kwa uzima wa ufufuo.
Rejelea 29.
Yohana 5 mstari wake ni wa 29.
Naam.
Nao watatoka
Nao watatoka wale waliofanya mema
wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
watafufuliwa ili wapewe uzima. Kwa nini wanafufuliwa? Wanafufuliwa wapewe uzima. Next, endelea.
na wale waliotenda mabaya
Na wale waliotenda mabaya, alafu watafanywa nini?
kwa ufufuo wa hukumu.
Mungu anasema wale waliotenda mabaya watafufuliwa. Kwa nini Mungu anawafufua? Kwa nini Mungu asiseme wametenda mabaya, wacha tu wafe hivyo, wacha maisha yao yaende hivyo? Mungu ni Mungu wa kulipiza kisasi. Mungu ni Mungu wa kulipiza kisasi. Hiyo inafaa uelewe vizuri sana. Analipiza kisasi kwa maadui adui wake. Alifanya nini Sodoma na Gomora? Alilipiza kisasi. Alifanya nini wakati wa Noa? Alilipiza. Aliharibu kila mwanadamu katika uso wa nchi isipokuwa Noa na familia yake. Kwa nini Mungu anawafufua? Kwa nini asiseme watu wametenda mabaya, waache tu waende hivyo? Mungu anasema no way. Mungu anasema nitawafufua wale waliozini, wale walioiba, wale waliofanya usherati, wale waliotukana, wale ambao hawakumpokea Kristo Yesu, wale ambao waliishi duniani wakadharau neno la Bwana, wale ambao waliishi duniani katika mwili. Mungu anasema wafufuliwe, watolewe huko kwa mauti, wasijifiche kwa mauti. Mungu anasema nataka watolewe, waletwe hapa niwalipe sawasawa na yale maovu wamefanya. 29. Mathayo Yohana 5:29.
Yohana 5 mstari wake ni wa 29. Nao watatoka
Nao watatoka
wale waliofanya mema
wale waliofanya mema
kwa ufufuo wa uzima,
kwa ufufuo wa uzima,
na wale waliotenda mabaya
na wale waliotenda mabaya,
kwa ufufuo wa hukumu.
Mungu anasema watafufuliwa ili awahukumu. Ni wapi mwanadamu atakimbia? So tunaangalia kichwa ni ufufuo wa hukumu. Mtu amekufa kama mwenye dhambi, mtu amekufa akiwa duniani akiwa anaishi maisha ya anasa, anafurahisha mwili wake, hana muda na neno la Bwana, hana muda na neno la Bwana, anaona kama ni kupoteza muda. Mungu anasema nakungoja na kusubiri, utakapokufa nitakufufua na nitakuhukumu. Hakuna mtu atakimbia, hakuna hata mmoja, hakuna mlevi sokoni ama sehemu yoyote ile ambaye atamaliza vizuri, ajifurahishe kwa ulevi, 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 alafu afe, alafu afe, alafu afe, alafu afufuke, ama abaki huko huko mautini, ama abaki huko huko. Watu wanafaa uchukulie neno la Mungu vile lilivyo. Hakuna hata mmoja. Sasa kuna mwanadamu, sasa unaweza kuwa na kiburi. Sasa unaweza kuwa na kiburi kwamba Mimi mambo ya kuokoka, mambo ya neno la Mungu, sasa unaweza dharau, ni muda wako wa kudharau. Sasa unaweza puuzia, ni muda wako wa kupuuzia, lakini kuna siku ile utakufa, Mungu atasema kwa ile dharau ulifanya, nitakuamsha, nitakuamsha. Utaisikia sauti ya Kristo na nitakuamsha na nitakuhukumu. Yaani wafufuliwa uhukumiwe, wafufuliwa uhukumiwe. Kwa nini ningoje Mungu anifufue? Mungu ako na hasira, anasema ifufue hiyo maiti, ifufue, inafufuliwa. Alafu Mungu anasema na hukumu ino maiti. Kwa nini ifike hapo? Mungu anaitwa moto ulao. Yesu anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Ufunuo 5 mstari wa 5, Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Simba wa kabila la Yuda. Huyo ndio unaenda kusimama mbele yake. Huyo ndio mimi naenda kusimama mbele yake. Yafaa niishiaje duniani? Waibrania 12 mstari wa 29. Jina lingine la Mungu ni gani? Mungu anaitwa moto ulao, anakula kina nani? Anasema nifufulie wale washerati, nifufulie wale wazinzi, nifufulie wale ambao waliishi maisha machafu, nifufulie wale malesbian, nifufulie mashoga, nifufulie watu ambao walikuwa sokoni wakasikiza injili ya Yesu Kristo na wakaidharau, nifufulie hao. Wale ambao walienda kwa waganga, wale ambao waliendelea kusikia neno la Mungu wanalidhihaki, nifufulie watu hao. Mungu atasema hivi. Waibrania 20, samani, Waibrania 10, Waibrania 12 mstari wa 29.
Waebrania 12 mstari wake ni wa 29. Maana Mungu wetu ni moto ulao.
Maana Mungu wetu ni moto, Mungu wetu ni moto, Mungu wetu ni moto ulao, ulao. Unakula kina nani? Rudi tena katika Yohana. Mungu ni moto ulao, unakula kina nani? Lazima moto utakula watu. Yohana 5 mstari wa 28 na 29.
Yohana 5 mstari wake wa 28 na wa 29. Msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja
Sistajabie maneno hayo, kwa maana saa inakuja
ambayo watu wote waliomo makaburini
ambao watu wote walio makaburini wataisikia sauti ya Yesu Kristo.
wataisikia sauti yake. 29.
29, na watatoka wale waliofanya mema
Na watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
watafufuliwa ili wapewe uzima wa milele.
na wale waliotenda mabaya
Wale waliokuwa duniani na wakatenda mabaya,
kwa ufufuo wa hukumu.
Mungu anasema watafufuliwa ili wahukumiwe. Hakutakuwa na mimi ni Muislamu. Mungu anasema hata Muislamu ataisikia sauti ya Yesu Kristo na atafufuliwa. Ametenda mema ndani ya Kristo Yesu, hajatenda mema ndani ya Kristo Yesu atahukumiwa. Mpaka sasa hujaokoka, unafikiria nini? Mungu anasema siku ya wokovu ni leo. Kila siku Mungu anasema leo ni siku ya wokovu. Gharama ni ya Mungu, gharama ni ya Yesu Kristo. Ni kwa sababu kuna kitu haujakiona na Mungu anakuonyesha kwa maandiko kwamba utakapokufa atakuamsha. Na utakuwa katika kundi gani katika hawa wawili? So tunaangalia ufufuo wa kuhukumiwa, resurrection of judgment ama resurrection of condemnation. Unafufuliwa uhukumiwe. Tuangalie kitabu cha Waibrania, Waibrania 9:27, Waibrania 9:27.
Waebrania 9 mstari wake ni wa 27. Na kama vile watu walivyowekewa kufa
Na kama vile watu, Mungu anasema kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa Kile kinafata baada ya kufa, Mungu anasema ni hukumu.
mara moja, na baada ya kufa hukumu,
So mwanadamu akizaliwa kutoka kwa baba ambaye anaitwa Adamu, tayari ni mwenye dhambi. Asili yake ni ya kutenda dhambi. Maisha yake yote yataisha akitenda dhambi na akifanya machafu na maovu. Akisikia injili na kuwa kama kelele. Ni kwa sababu ndani ya moyo wake kuna dhambi, kuna mapepo ndani. Akizaliwa hivyo, Mungu anasema huyu mwanadamu nimempatia miaka aishi. Ana miaka, akikaa sana huyu mwanadamu miaka 70 ama miaka 80. Mungu tayari amepima huyu mwanadamu, kwa sababu amesema kwa neno lake mwanadamu aishi alafu afe alafu ahukumiwe. Wewe na mimi tuko ndani ya hiyo cycle. Yaani usifikirie mbali, ufikirie pengine ni wengine. Wewe ni mwanadamu, uko ndani ya huo mpangilio. Umezaliwa, kuna siku utakufa, kuna siku utafufuliwa, uhukumiwe. Umeelewa?
Waebrania 9 mstari wake ni wa 27. Na kama vile watu walivyowekewa kufa
Na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja mara moja, na baada ya kufa ni hukumu.
mara moja, na baada ya kufa hukumu.
Ni nani duniani anaweza kusema mimi sitakufa? Kila mmoja anakubaliana na hilo. Basi kama unakubaliana na kifo, Mungu anakuambia basi kile kinapata kifo ni hukumu. So tumeona nimewekewa kufa, umewekewa kufa. Kile kinapata kifo ni nini? Baada ya kufa ni hukumu. Hata tuanze na Yohana sasa. Hata turudi pale pale kwa Yohana. Mwanadamu akishakufa ni nini kinapata? Ni hukumu. Ni hukumu gani? Yohana 5:28 na 29.
Yohana 5:28 na 29. Msitaajabike maneno hayo,
Msistajabie maneno hayo, kwa maana saa inakuja mpendwa,
kwa maana saa yaja ambayo watu wote walio makaburini
ambao watu wote walio makaburini wataisikia sauti ya Yesu Kristo,
wataisikia sauti yake. 29. Nao watatoka, wale wafanya mema kwa ufufuo wa uzima,
nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
wale watenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Wale waliotenda mabaya. Haya mabaya ni gani? Wale waliotenda mabaya, haya mabaya ni gani? Hata tuangalie Galatia 5 mstari wa 19. Kuna mabaya ambayo watu wanatenda kila siku. Usifikirie utatenda mabaya utamaliza vizuri, haiwezekani. Kila tendo unatenda linaandikwa chini katika vitabu vya matendo, aidha ndani ya Kristo ama nje ya Kristo, na utafufuliwa siku moja ili uhukumiwe. Haya mabaya ni gani?
Wagalatia 5 mstari wake ni wa 19.
Wagalatia 5 mstari wake ni wa 19.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya.
ndiyo haya: uasherati,
Mpaka hapo, mtu yote ambaye anafanya uasherati, hilo ni tendo baya. Nikifa kama mwasherati, Mungu anasema nitaisikiza sauti ya Kristo, nitaamka na nitahukumiwa katika uasherati ambao nimefanya. Unaenda kutana na simba, simba wa kabila la Yuda. Unaenda kutana na Mungu ambaye ni moto ulao. Unaenda kusimamishwa mbele ya kiti chake. Unangoja hiyo siku, nangoja hiyo siku, na wakati sasa ndio muda ambao umepewa. Uasherati, kuna kuangalia pornografia. Mtoto ambaye anaangalia pornografia akifa atahukumiwa. Kuangalia wanawake Facebook, wanawake katika WhatsApp, wanaume katika Facebook, wanawake katika Twitter, kuangalia magazine ambazo ni chafu, vipindi ambavyo vina promote ulesbian, ushoga, ukahaba, umalaya. Vipindi hivi vya huyu anampenda huyu, hawajaoana, wanakutana, wanazini, wao wanapenda movie za Kinigeria ambazo ziko na zinaa, mwanamume anamdanganya mke wake, wewe unaangalia unafurahia. Mungu atakuhukumu kwa kile umekiangalia, umeentertain mind yake Aliyokupatia umeentertain kuangalia vitu vichafu na ukavifurahia. Mungu atahukumu kila wazo chafu katika maisha yako na yangu.
Uchafu, ufisadi,
Uchafu, ufisadi, mtoto ambaye yuko kwa ufisadi, kwa soko kwanza kuna ufisadi. Kwa soko kuna ufisadi, kwa serikali kuna ufisadi. Hiyo siku maskari hawatasimama na crown zao, hiyo siku maskari hawatapiga salute, hiyo siku maskari hawatasimama na rank zao. Hiyo siku mimi na wewe hatutasimama kama vile na vyeo vyetu wenyewe. Hautasimama kama wanafunzi, hautasimama kama mtoto, utasimama kama mwenye dhambi katika mahakama ya Mungu, tayari kuhukumiwa. Hakuna underage, hakuna underage. Mimi niko na 19 kidogo ama 18 hapo, pengine dhambi yangu si kubwa sana. Hapana, Mungu anasema atakuhukumu. Umefika kwa kuhukumiwa. Una miaka 10 umefika kwa kuhukumiwa, unajua mema na mabaya, umefika kwa kuhukumiwa. How much more watu wazima? How much more watu wazima? Unafikiriaje hiyo siku? Wafisadi. Kwa biashara uko na ufisadi, wafanya ufisadi pengine hata na manispaa. Kuna ufisadi wewe na manispaa, kuna ufisadi mimi na manispaa, kuna ufisadi mimi na dio, kuna ufisadi wewe na askari, kuna ufisadi hapo katikati. Kuna ufisadi kati ya wewe dereva wa matatu, wa tuktuk, wa bodaboda na polisi wa traffic. Mungu anaangalia na anaandika chini. Hiyo siku utasimama kama, hautasimama kama askari, hautasimama kama manispaa. Maanake soko hili lina manispaa na lazima injili ihubiriwe, lazima manispaa wasikie. Soko hili lina wanabiashara, lazima wanabiashara wasikie. Biashara zao ni takatifu mbele za Mungu. Watahukumiwa kama wanaendelea na uchafu wao. So Mungu anataka ujichunguze na nijichunguze. Wachungaji pia watahukumiwa kama uko kwa ufisadi. Walimu watahukumiwa, wainjilisti watahukumiwa. Mungu aheshimu mwanadamu, anaangalia neno lake. Hautasimama pale kama mimi ni student wa University David, hautasimama hapo hivi. Hiyo iondoe kabisa. Na huo ndio ukweli. Kwa sababu ile siku utafufuliwa, Mungu hatajali chochote. Mungu atakuhukumu. Hautasimamisha dini yako. Mimi ni wa dini hii, Mungu atahukumu hiyo dini yako na atakuhukumu wewe kwa yale maovu umeyatenda. Huo ndio ukweli ambao uko mbele yetu. Hata marais watasimamishwa na Mungu atajali. Mungu atajali. Mitume watasimamishwa. Waliooa watoto wa miaka 6 wako wabikiri wakiwa miaka 9 watasimamishwa na watahukumiwa. Mungu atajali. Mungu atajali. Kwa nini Roho wa Mungu anaenda huku kote? Kuna mahali Mungu anakuelekeza na ananielekeza.
ibada ya sanamu, uchawi,
Ibada ya sanamu, uchawi, wa Katoliki watasimamishwa. Mtoto ambaye anainamia sanamu ya Maria, mtoto ambaye amefanya chochote kama Mungu wake atasimamishwa na atahukumiwa. Wakatoliki watasimamishwa hiyo siku, wapende wasipende, watake wasipende. Wakatoliki ambao wanainamia sanamu watasimamishwa mbele ya Yesu Kristo, na Mungu atawahukumu Wakatoliki kwa kuinamia sanamu na kuzichonga. Mungu atawahukumu. So kama wewe ni Mkatoliki, ondoka huko sahihi, ondoka huko haraka upesi.
uadui, ugomvi,
Na kuna sanamu za kiroho, gazeti, siasa, mpira, chochote kile umekipatia kipaumbele zaidi ya Mungu ni sanamu. Vunja, wachana nayo, kiri mbele za Bwana, kwa sababu kama hutatubu sahihi, hauna muda wa kutubu wewe. Hauwezi sema nitatubu kesho, nitapatana na Yesu kesho. Nani amekuambia kesho utamaliza? Nani amekuambia ukitoka hapa lisaa limoja utakuwa hai? Watu wanakufa kila siku. Hii mentality kwamba nitakuwa hapa tena siku nyingine nitatengeza, utakufa kabla hujatengeza. Babangu lasia anaenda Kisii achukue pesa, aende Isiolo angalie watoto, alafu arudi Malindi ajenge. Ashatuambia mpangilio.
Tukakaa naye tukaongea, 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 haya, kwaheri, kwaheri. Akaenda Malindi, akaenda Kisii, Isiolo ndo aje Malindi tena kujenga. Alikufia Isiolo. Alikufia Isiolo, pesa hatujui zilienda wapi. Alikufia Isiolo ndani ya nyumba. So kile ambacho nasema nakijua, nakifahamu, na nakwambia kwa upendo wa neno la Bwana, nimeona akipanga hili jiwe litakuwa hapa, hili jiwe litakuwa hapa, akipanga. So hivyo ndo Mungu anasema baada ya ibada ya sanamu. Next.
Uadui, ugomvi,
Mungu anasema wadui, wale watu ambao wanaeka uadui ndani ya mioyo yao, watu ambao wanaeka uadui, watu ambao wanaeka ugomvi, Mungu anasema atawafufua alafu awahukumu kwa ajili ya ule ugomvi wao na kwa ajili ya ule uadui wao. Mungu anasema hivyo.
wivu, hasira,
Wivu, hasira, watu wenye wivu, watu wenye hasira, Mungu anasema siku inakuja wakiwa makaburini wataisikia sauti, wataisikia sauti ya Yesu Kristo na Mungu atawahukumu.
fitina, faraka,
Watu wenye fitina na watu wenye faraka. Mungu anasema atawafufua. Na Mungu anawafufua si awabariki, lakini awahukumu katika ile faraka ambayo imekuwa ndani ya maisha yao ya kila siku.
uzushi,
Watu wenye uzushi watafufuliwa wahukumiwe, wenye usda watafufuliwa wahukumiwe, walevi watafufuliwa wahukumiwe, walevi wa mugoka, walevi wa chang'aa, walevi wa bangi, walevi wa sigara.
usuda, ulevi,
Leo ukipitana na mtu ambaye anavuta sigara, jua kabisa kulingana na maandiko, huyu mtu akifa katika hiyo hali, huyu mtu akifa katika hiyo hali atafufuliwa, alafu atahukumiwa kwa sababu ya sigara yake. Na watu wako wengi wanavuta sigara, imekuwa kama kitu cha kawaida katika maisha ya kila siku.
ulafi na mambo yanayofanana hayo.
Ulafi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Katika hayo
Mungu anasema walafi atawahukumu, walevi atawahukumu.
nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia,
Anasema nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuambia
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo,
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Mungu anasema wataurithi. So hivyo ndio Mungu anasema. Mungu anasema atawafufua alafu awahukumu. So ukiangalia Yohana, hata tulikuwa Yohana 5:28 na 29.
Yohana 5:28-29. Msistaajabie maneno hayo,
Yesu anasema msistajabie maneno hayo,
kwa maana saa yaja ambayo watu wote walio makaburini
kwa maana saa yaja ambao watu wote walio makaburini, watu wote walio makaburini wataisikia sauti ya Yesu Kristo.
wataisikia sauti yake. Mstari wa 29, nao watatoka
29, watatoka makaburini wale waliofanya mema kwa ufufuo uzima, wale waliofanya mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Hivyo ndio Mungu anasema wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Mungu anasema tutaamshwa, utaamshwa. Angalia kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 14. Mungu anataka utambue ino kweli ambayo iko mbele yako na mbele yangu. Ufunuo 14 mstari wa 13 kwamba ukifa utafufuliwa, na ukifufuliwa utahukumiwa kwa yale umeyatenda.
Ufunuo 14 mstari wake ni wa 13.
Ufunuo 14 mstari wake ni wa 13.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu,
ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana
heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho,
tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika
wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa maana matendo yao
baada ya taabu zao, kwa matendo yao yafuatana nao.
yatafuatana nao. Maandiko yanasema matendo yako yatafuatana na wewe. So mwanadamu akifa, akizikwa, maandiko yanasema matendo yake aliyotenda nyuma, aliyotenda duniani yanafuatana na huyu mtu. Yakiwa mabaya yatamfuata huko huko. Akifufuliwa atafufuliwa kwa ufufuo wa kuhukumiwa. Matendo yake yanamfuata. Mtu akifa tunamzika, tunamfukia kwa mchanga, lakini matendo yake huwa hayazikwi, matendo yake huwa yanamfuata. So katika mipangilio yako ya duniani, mpangilio wa kwanza ambao unafaa uwe tayari ni je, nimempokea Yesu Kristo? Na kama sijampokea Yesu Kristo, sifai kuwa na amani, kwa sababu sijui ni wakati gani utaondoka duniani. Nimetoa mfano ulio hai wa mzazi wangu mwenyewe. Anasema naenda hapa nichukue pesa, nitoke hapa nisalimie familia, nirudi nije nijenge, lakini safari iliishia hapo. Mungu alimalizia safari hapo. Basi hii ni mimi na wewe. Hivyo ndio mwanadamu anatoka duniani. Mungu anasema kwa maandiko yake, mimi na wewe ni kama umande. Wewe ni kama mvuke, mimi ni kama mvuke. Mvuke ni unaonekana kwa muda, alafu unaondoka. Unafikiriaje? Kwa huo muda ambao unaonekana, ulifanya nini? Utafanya nini? Utakapozikwa, matendo gani yatakufuata? David, matendo gani yatakufuata utakapozikwa? Matendo gani? Ni tendo gani litakufuata? Maandiko yanasema kwa Ufunuo 14 mstari wa 13. Naam.
Ufunuo 14 mstari wa 13.
Ufunuo 14 mstari wa 13.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika,
ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana
heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao.
yafuatana nao.
Matendo yao yatafuatana nayo. Ukiangalia Ufunuo, kabla ya Ufunuo unaweza angalia Mhubiri. Ukiangalia kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 12, Mhubiri 12, 1, 2. Mhubiri 12, Mhubiri 12, zaniangalia mstari wa 13.
Mhubiri 12.
Mhubiri 12 mstari wa 14. Haifiki? Inafika. 14.
Mhubiri 12 mstari wake ni wa 14.
Mhubiri 12 mstari wake ni wa 14.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni
Kwa maana maandiko yanasema Mungu ataleta hukumuni. Mungu ataleta hukumuni kila kazi Pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
kila kazi pamoja na kila neno la siri. likiwa jema au likiwa baya.
Maandiko anasema Mungu mwenyewe ataleta hukumuni. Ile siku ya hukumu, Mungu anasema yeye mwenyewe ataleta matendo yako, yawe mema yawe mabaya, Mungu atayaleta. Nafikiriaje nikiwa niko duniani kabla matendo yangu sijakufa yakanifata? Wafikiriaje mpendwa? Mungu ataleta hukumuni kila tendo, kila tendo, liwe jema liwe baya. Umezini, umeiba, umetukana, nimefanya chochote kile, maandiko yanasema hujapata toba na kumwamini Kristo ili matendo ya Yesu yawekwe ndani yako. Mungu anasema yataletwa. Umemwamini Yesu, umetembea kwa haki ya Yesu Kristo, umekufa, utafufuliwa. Yale mema umeyafanya ndani ya Kristo Yesu yataletwa mbele za Mungu. Mungu ataleta. Ni wapi mwanadamu atajificha? Rejelea mara ya mwisho tafadhali, Mhubiri 12 mstari wa 14.
Mhubiri 12 mstari wa 14. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi, kila kazi pamoja na kila neno la siri.
kila kazi pamoja na kila neno la siri.
Neno la siri. Kuna dhambi za siri ambazo ziko kwa moyo wako. Kuna watu wengine wanafanya dhambi za siri, wanafikiria imeishia hapo. Wapendwa, dhambi ya siri haishii hapo. Maandiko yanasema iko siku inayokuja na iko mbali, haiko mbali, ni muda kidogo, kitambo kidogo, Mungu ataileta. Kabla iletwe, unafanya nini duniani kabla iletwe?
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema litaletwa, likiwa baya litaletwa.
kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Mungu ataleta. Wapendwa, lazima sasa venye unasikia sauti ya neno la Bwana, lazima ufanye uamuzi, kwa sababu kila tendo unatenda ndani ya Kristo, nje ya Kristo, litaletwa. Then yafaa niwe na hofu kiasi gani? Yafaa niwe na chuki kiasi gani kwa ajili ya maovu na kwa ajili ya watu ambao wanapenda kutembea kwa uovu, watu wa ulimwengu, watu ambao hawana muda na kanisa, hawana muda na Biblia, hawana muda na neno la Mungu, hawana muda na utakatifu, hawana muda na uokovu. Kwa nini nijiweke na watu kama hao? Kwa sababu kila jambo la siri, kila jambo limefanyika hadharani, liwe jema liwe zuri, Mungu atalileta. Mungu anasema tukifa matendo yetu yanatufuata, tutaamshwa, utaamshwa. Ufunuo, Mungu anasema ataleta. Ataleta vipi? Mungu yuko na vitabu. Kila tendo mwanadamu anatenda, Mungu anaandika chini. Mungu yuko na vitabu, na kuna kitabu kimoja ambacho kinaitwa kitabu cha uzima cha mwana kondoo, kitabu cha Yesu Kristo. Mungu anasema ataleta. Ufunuo 20 mstari wa 12. Unaweza anza mstari wa 11.
Ufunuo 20 mstari wake ni wa 11. Kisha nikaona kiti cha enzi
Kisha nikaona kiti cha enzi.
kikubwa
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa, kikubwa cheupe,
cheupe, na yeye aketiye juu yake,
na aliyekaa juu yake,
ambaye nchi na mawingu
ambayo nchi na mbingu zilikimbia mpaka hapo, zilikimbia uso wake.
zikakimbia uso wake.
Yohana anasema kwamba akiwa katika maono ya ile siku ya mwisho, anasema kwamba aliona kiti cha enzi cheupe, na yule ambaye alikuwa anakaa kwa hicho kiti cha enzi, mbingu iliona uso wake ikakimbia, nchi iliona uso wake ikakimbia. Mbingu haizini, nchi haizini, lakini zilipoona uso wa Yesu Kristo zilikimbia. Kwa nini zilikimbia? Kwa sababu mbingu zilidiscern, zilipambanua ni wakati wa kutolewa hukumu, ni wakati watu ambao sasa wanafaa wahukumiwe kwa yale waliyoyafanya. Angalia Wakorintho wa pili.
Nitarudia tena sasa.
Sawa, saregelea.
Nitaimaliza yote sasa.
Sawa.
Ufunuo 20:11.
Ufunuo 20 mstari wake ni wa 11.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake,
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na aliyekaa juu ya hicho kiti cha enzi,
ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
ambaye nchi na mbingu zilikimbia uso wake, na mahali pa nchi na mbingu hapakuonekana. Mbingu inakimbia, nchi inakimbia. Mbingu haitukani, lakini inakimbia. Mwanadamu ambaye anaishi maisha duniani, Mungu akiongea kuhusiana na mbingu, anaongea pia kuhusiana na jua, anaongea kuhusiana na mwezi, nyota. Mungu akiumba jua alisema, wewe jua ni nuru kubwa, kila mchana utakuwa unaangaza, kila mchana unaangaza. Mwezi ukiumbwa ulipo hiyo kazi, usiku unaangaza. Jua limekuwa mwaminifu kwa muumba wake. Kila siku jua linatoka, jua linatia amri ya Mungu. Mpaka sasa hivi tunaona jua linatia amri ya Mungu, lakini wakati huo Yesu atakaa katika kiti cha enzi kuhukumu wanadamu. Jua licha kuwa limetia amri ya Mungu siku zote, lakini litakimbia. How much more mwanadamu ambaye hajatia amri za Mungu atakuwa anajifanyia nini? Mbingu inakimbia, jua inakimbia, nyota zinakimbia, mwezi unakimbia, na mwezi umekuwa mwaminifu. Mwanadamu aondoe kiburi, kwa sababu hawezi kusimama mbele ya kiti cha hukumu akiwa Yesu hajaumbwa ndani yake. Hawezi. Nani anakalia hichi kiti? Ni Yesu Kristo. Angalia Wakorintho wa pili 5 mstari wake ni wa 10. Mungu amechukua kiti cha hukumu akamkabidhi Yesu Kristo. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10.
Wakorintho wa pili 5 mstari wake wa 10. Kwa maana imetupasa sisi sote
Maandiko yanasema kwa maana imetupasa sisi sote.
kudhihirishwa mbele kiti cha hukumu cha Kristo,
Kudhihirishwa inamaanisha kusimamishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo,
ili kila mtu apokee ija ya mambo aliyotenda kwa mwili,
ili kila mtu apate kulipwa, kila mtu apate kulipwa kila tendo aliyotenda kwa mwili,
kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya.
kadri alivyotenda, kama ametenda mema, kama ametenda mabaya. Maandiko yanasema mimi na wewe tutasimamishwa, watakatifu na wenye dhambi, wadogo na wakubwa, vipofu, viziwi, viwete, wale watu wa kila aina. Lakini wakati huo hatakuwa na huo, hatakuwa na disability, na huo ulemavu. Aliishi duniani mlemavu, atasimamaje mbele ya kiti cha Yesu Kristo? Atapewa miguu asimame. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha hakuna hata mtu mmoja ambaye atasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo ili kulipwa kwa yale mema ama kwa yale mabaya. Bado kuna ujasiri wa kuendelea kukaa bila kusoma Biblia, kupatana na muumba wako? Bado kuna ujasiri wa kuendelea katika tabia chafu? Mungu anasema jua siku inakuja atakuamsha. Siku inakuja atakuamsha na atakusimamisha mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo na atakuhukumu kwa mema ama kwa mabaya. Naomba msikie tu. So, acha turudi Ufunuo. Ufunuo 20. Ufunuo 20 mstari wa 12.
Ufunuo 20 mstari wake ni wa 12. Nikaona wafu
Mungu anasema nikaona wafu wakubwa kwa wadogo
wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
wamesimama mbele hicho kiti cha enzi ambayo Yesu Kristo amekalia.
na vitabu vikafunguliwa,
Vitabu vikafunguliwa
na kitabu kingine kikafunguliwa
na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima.
ambacho ni cha uzima, na hao wafu
Mungu anasema wao
wakahukumiwa
wafu wakahukumiwa Katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Mungu anasema baada ya kufa tutaamshwa, tutasikia sauti ya Yesu Kristo, tutaamshwa, tutasimamishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, matendo yetu yatatufata. Alafu Yesu atakaa kwa kiti cha hukumu, mimi nitasimamishwa, wewe utasimamishwa. Ukisimamishwa, Yesu anaamuru vitabu vya matendo vifunguliwe, kila tendo linasomwa. Aliiba, alizini, alitukana, alikuwa kwa masturbation, alikuwa kwa mipango ya kando, alikuwa sokoni akatoa mimba, alikuwa sokoni akalala na bibi wenyewe, alikuwa sokoni akalala na bwana wewe mwenyewe, alikuwa sokoni akitukana. Maisha yake ya sokoni alikuwa ya wizi, maisha yake ya shule ilikuwa ni kutukana walimu, maisha yake ya duniani ilikuwa ni kutukana serikali na viongozi wa nchi waliotawala. Alikuwa askari lakini alikuwa na dhulumu, alikuwa askari lakini alikuwa na kula ongo, alikuwa askari, alikuwa mnyanyasaji. Kila kitu Mungu anasema kitawekwa wazi mbele ya hukumu, mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, itasomwa hadharani, iwe ni machafu kiasi gani. Mungu anasema kitabu chake kisomwe mbele ya kila mtu. Wapendwa, ni mwanadamu ajiite mkutano aseme, nitakaposimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo nitasimama kama nani? Wafufuliwa uhukumiwe, ama utakuwa yule ambao unafufuliwa unapo uzima wa milele? Na mpaka sasa wenye dhambi wanafufuliwa wahukumiwe, mpaka sasa watakatifu ambao pia wamegeuka katika amri za Mungu wanafufuliwa wahukumiwe. Kumbuka siku ya Sabato, usiue, usiibe, usizini, usishuhudie urongo kama hujapatana na Mungu. Mungu anataka upatane naye haraka sana, ugeuke mahali umegafilika, ugeuke mahali umeanguka. Hii siku ni siku ya kutisha, ni siku ya kutisha. Tayarisha moyo wako sahihi, tengeza stamina ya kiroho, tengeza stamina ya kiroho sahihi kwa kupata toba na kumwamini Yesu Kristo na kuishi maisha matakatifu na kutembea kwa amri zake, hata kama uko peke yako na ulimwengu haukufuati. Fuata neno la Bwana, tengeza stamina ya kiroho. Endelea tafadhali, Ufunuo 20 mstari wa 13.
Ufunuo 20.
Ufunuo 20 mstari wa 13.
Asante. Ufunuo 20 mstari wake wa 13. Bahari ikawatoa wafu
Bahari, wale watu wamekufa kwa bahari wanatemwa, wanaletwa wazi, wanaletwa kabisa huko.
waliokuwemo ndani yake,
Waliokufa ndani ya bahari wanatapikwa, waliokuwemo ndani yake wanatolewa.
na mauti na kuzimu
Kuzimu na mauti zinafunguliwa, zinaleta wale wafu waliokufa huko ndani, zinawatoa,
zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake,
zikawatoa wafu walikuwemo ndani yake, wakahukumiwa, kila mtu akahukumiwa
wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
kwa kadri ya matendo yake, kwa kadri ya matendo yake. Alikuwa mvuvi, alikuwa mtukanaji, alikuwa mvuvi, alikuwa mlevi, akaenda akafa baharini, akafia huko. Maandiko anasema bahari, watu wakamtafuta wakamkosa, bahari ikamtapika huyo mlevi. Anasimamishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Yesu atasimama, vitabu vya matendo vitafunguliwa na atahukumiwa sawasawa na ulevi wake ama njia zozote zile ambazo amefanya. Mstari wa 14,
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
mauti na kuzimu. Mungu anasema mauti na kuzimu. Kuzimu ni mahali wenye dhambi wanaingia. Kuzimu ikachukuliwa ikatupwa kwa ziwa la moto. Kuzimu inahukumiwa, kuzimu inaekwa kwa ziwa la moto. How much more wale watu ambao wako kuzimu, wale ambao wametolewa kuzimu watahukumiwa kiasi gani?
Hiyo ndio mauti ya pili, yaani hiyo ziwa la moto.
Hiyo ndio mauti ya pili, yaani ilo ziwa la moto.
Naweza soma mstari wa 15.
Na iwapo mtu yoyote
Mungu anasema iwepo mtu yoyote,
hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima.
iwepo mtu yoyote hakuonekana baada ya matendo kusomwa, matendo kusomwa, matendo kusomwa, Mungu anasema kundi lote litawekwa pale mbele, alafu ataambiwa sasa kitabu cha uzima kifunguliwe. Mtu yote ambaye atasikia jina lake, yule ambaye atasikia jina lake uzima wa milele, yule ambaye hatasikia jina lake baada ya hukumu ya vitabu sawa sawa na matendo tumeyatenda ndani ya Kristo ama nje ya Kristo, Mungu anasema kuna kitabu kitasomwa.
Ufunuo 20:15.
Ufunuo 20:15, iwapo mtu yoyote hakuonekana
Na iwapo mtu yoyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima,
ameandikwa katika kitabu cha uzima,
alitupwa katika lile ziwa la moto.
alitupwa katika lile ziwa la moto. So baada ya mimi nawe kusimama, matendo yetu kuhukumiwa, tutambua sasa, tungoje tusikie katika kitabu cha uzima jina lako likikosa. Mungu anasema jina lako likikosa, anasema utachukuliwa na utawekwa katika lile ziwa la moto. Hii ndio wanadamu wanafufuliwa, waovu wanafufuliwa, wahukumiwe. Hukumu gani? Ya kufufuliwa na kusomewa matendo uliyotenda katika vitabu vya matendo na kuweka katika ziwa la moto. Hiyo ndio mpangilio inangoja kila mwenye dhambi na kila mtu ambaye anaitenda uasi, kila mmoja ambaye anavunja amri za Mungu anafufuliwa aekwe kwa ziwa la moto. Nitangoja mpaka ifikie hiyo siku, nitangoja mpaka ifikie hiyo siku. Mungu anakuambia usingoje. Mungu anakuambia usingoje. Nani atatupwa kwa ziwa la moto? Ufunuo 21 mstari wa 8. Ni watu gani wanaenda kwa ziwa la moto? Je, uso wako, matendo yako yanafanana hivi? Kama matendo yako yanafanana hivi, kuwa na uhakika kwamba ziwa la moto linakungoja na unafaa ufanye haraka iwezekanavyo kupatana na Yesu Kristo kwa toba upate ondoleo la dhambi. Nani anatupwa kwa ziwa la moto? Ufunuo 21:8.
Ufunuo 21 mstari wake ni wa 8. Bali waoga na wasioamini
Waoga, David, tuko pamoja. Wasioamini, wachukizao, Shadrach, wachukizao, wauaji, watu ambao wanachukia, watu ambao wanatoa mimba, watu ambao wanafanya vitu ambao inaitwa masturbation, wanamwaga mbegu zao chini kama Onan.
na wachukizao na wauaji
Mungu anasema hao ni wauaji, wanaweka kwa mipira, wauaji, wanaweka family planning, wanazuia mipangilio ya Mungu, wanapenda ngono lakini hawataki watoto, wauaji,
na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu
wazinzi, wachawi na hao waabudio sanamu. Ngoja kidogo, wazinzi, uko kwa ndoa, wewe si mwaminifu na mke wako, wewe si mwaminifu na mume wako, umeolewa lakini bado unashiriki tendo la ndoa nje ya ndoa. Mungu anasema atakuweka kwa ziwa la moto. Uko na boyfriend ama girlfriend, hamujaoana lakini mnazini, mnashiriki tendo la ndoa, nyinyi ni waizi, kwa sababu tendo la ndoa ni la wale wako ndani ya ndoa. Tafuta ndoa, nenda ukatende tendo la ndoa. Lakini kama uko katika ndoa, hakuna boyfriend, hakuna come we stay, hiyo lugha haijulikani kwa neno la Bwana, hiyo vocabulary haijulikani kwa Biblia, haijulikani mbinguni, hiyo inajulikana kama umalaya. Hivyo ndio Mungu anasema uzinzi, hivyo ndio Mungu anaita usherati, Mungu anaita hivyo.
na uchawi
So geuka huko, geuka huko kwa uzinzi. Masturbation iko kwa uzinzi, kuangalia wanawake na kuwatamani iko kwa uzinzi, pornografia iko kwa uzinzi. Na mahali hawa watu wanawekwa, Mungu anasema hana nafasi ya kuweka watu kama hawa katika paradiso yake. Hawa watu Mungu anasema ni takataka, nitawaweka kwa ziwa la moto. Usingoje ifike hapo. Wewe unaangalia pornografia, wewe uko kwa masturbation, uko kwa punyeto, usingoje ifike hapo. Wewe ambaye kazi yako kubwa ni kulala na bibi za wenyewe, wewe ambaye unasema mimi sioi, wacha nikaekae kidogo, wewe ni msherati na ni malaya mkubwa sana. Mungu anakuambia ukifa atakuinua na kuweka kwa ziwa la moto. Ondoka hapo upesi, nenda ukaoe, nenda ukaolewe.
na hao waabuduo sanamu na waongo wote,
Uchawi,
wazinzi na wachawi
wazinzi, wachawi, Watu ambao wanafanya biashara na uganga, watu ambao wanasema nimerogwa, nimerogwa, nimerogwa. Hauendi kwa mganga lakini uko na shirki. Wewe ni mshirikina ndani ya moyo. Wewe unaamini umerogwa kila saa. Umeshiriki uchawi. Wachawi wapo ndio, lakini haufai ushiriki uchawi. Mungu yuko, kwa nini usimwamini Mungu? Kuabudu sanamu, wa Katoliki wataadhibiwa. Sanamu zozote zile, pesa ni sanamu. Pesa ni sanamu, siasa ni sanamu, mpira ni sanamu.
Na waongo wote,
Waongo wote. Yes.
na waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti.
Na waongo Mungu anasema waongo wote,
Hii ndiyo mauti ya pili.
pia waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Mpendwa, kuwa na uhakika katika hii siku ya hukumu kwamba Mungu atakuhukumu. Warumi inaongea pia kuhusiana na haya. Warumi 2 mstari wake ni wa 6.
Warumi 2 mstari wake ni wa 6.
Warumi 2 mstari wake ni wa 6.
Atakayemlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Mungu atamlipa kila mtu, Mungu atamlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Hivyo ndio Mungu anasema, Mungu atanilipa, Mungu atakulipa kwa kadri ya matendo yako. Wazinzi, walevi, wachukizao, watu ambao hawakumwamini Kristo katika maisha yao, Mungu anasema atawalipa sawasawa na yale walioyatenda. Waweza soma mstari wa 16. Warumi 2 mstari wa 16.
Warumi 2 mstari wa 16. Katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu
Katika siku ile Mungu,
sawa sawa na injili yangu.
katika siku ile Mungu,
Katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu
katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri, atakapozihukumu siri za wanadamu
sawa sawa na injili yangu
sawasawa na injili ambayo Mungu amempatia Paulo, injili yake kwa Kristo Yesu.
kwa Kristo Yesu.
Mungu anasema atazihukumu siri za wanadamu. Mungu atahukumu siri zako, Mungu atahukumu siri zangu, zikiwa njema, zikiwa mbaya, Mungu atazileta peupe paka peupe wazi. Ya nini ningoje mpaka ino siku? Ya nini ningoje mpaka nianze kusikia makaratasi yakifunguliwa katika vitabu vya matendo ambayo umetenda? Ya nini ungoje mpaka hiyo siku, mpendwa? Warumi 14 mstari wa 10 na Warumi 14 mstari wa 10.
Warumi 14 mstari wa 10. Lakini wewe je, mbona unahukumu ndugu yako?
Lakini wewe je, mbona unamhukumu ndugu yako?
Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako?
Mbona unamdharau ndugu yako?
Maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu.
Maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Rejelea tena tafadhali.
Warumi 14 mstari wake ni wa 10.
Warumi 14 mstari ni wa 10.
Lakini wewe je, mbona umhukumu ndugu yako?
Lakini wewe je, mbona unamhukumu ndugu yako?
Au wewe je, mbona unamdharau ndugu yako?
Au wewe je, mbona unamdharau ndugu yako?
Kwa maana sisi sote
Kwa maana sisi
tutasimama mbele ya hukumu cha kiti cha Mungu.
sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Sisi sote tutasimama. Utasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Utasimama. Sisi sote wenye dhambi, watakatifu watasimama, walipwe ziwa la moto ama paradiso. Hivyo ndio Mungu anasema. Hii siku utakuwa wapi wewe? Mstari wa 12.
Mstari wa 12.
Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu
kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe
atatoa, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu.
mbele za Mungu.
Mpendwa, na kusihi kwa upendo wa Yesu Kristo, usingoje ino siku, usingoje ino siku. Haijaisha, endelea.
11. 10, 11.
Nakwambia 12.
Asante.
Sawa. So hivyo ndo Mungu anasema. Hivyo ndo Mungu anasema. So hukumu iko wazi machoni pako. Hukumu iko wazi machoni pako. Ufanye nini? Hii siku huwezi kuikimbia. Mungu anakuambia utubu. Hatua ya kwanza, Mungu anataka utubu. Ugeuke kwa njia mbaya. Ukiri maovu yako, achane nayo completely. Mathayo 4 mstari wa 17. Yesu anakusii. Yesu anatusii sote kwa pamoja. Kwa sababu hukumu ni kitu ambacho hatutakimbia. Usifufuliwe ili utupwe kwa ziwa la moto.
Mathayo 4 mstari wake wa 17.
Mathayo 4:17.
Tokea wakati huo
Kutokea wakati huo
Yesu alianza kuhubiri
Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Hatua ya kwanza ya kukimbia hukumu, hatua ya kwanza ya kukimbia kufufuliwa ili utupwe kwa ziwa la moto ni kutambua kwanza wewe ni mwenye dhambi, umeasi amri ya Mungu ndani ya viuno vya Adamu. Adamu alipoasi ulikuwa ndani ya kiuno, uliasi amri ya Mungu. Maisha yako yote ni maovu, umeasi. Yesu anakuambia kiri mbele za Mungu, wachana nayo, tubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa njia mbaya. Ni mtakatifu, umeokoka, njia zako kidogo zimekuwa si nyoofu katika amri za Mungu. Yesu anakuambia tubu. Yesu ananiambia mimi ni tubu. Umekuwa ukimzima Roho Mtakatifu ama umekuwa ukimhuzunisha Roho Mtakatifu? Mimi na wewe, Yesu anatuambia tutubu, kwa sababu tukisimama mbele za Mungu na huo moyo, nimemhuzunisha Roho, nimemzima Roho, Mungu atakuhukumu. Mungu atanihukumu. Pata toba katika kila sehemu ya maisha yako. Na toba ni kumwambia Mungu nisamehe katika hili, Mungu nisamehe katika hili, Mungu nisamehe katika hili, na kuachana na kile kiovu. Halafu hatua ya pili ni kuamini dhambi zako zimewekwa kwa Yesu Kristo. Yohana 1:29. Yohana 1:29.
Yohana 1 mstari wake ni wa 29. Siku ya pili yake Bwana Yesu anakuja kwake,
Siku ya pili yake Yohana muone Yesu anakuja kwake.
akasema, tazama
Yohana ananiambia na kuambia, tazama, mtazame sasa mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi.
mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Mwana kondoo wa Mungu anaichukua dhambi ya ulimwengu. Mungu anataka uamini baada ya kukiri dhambi zako, baada ya kuachana na dhambi zako, kuzitubu, Mungu anakuambia mtazame mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo, anaiondoa hiyo dhambi yako. Lazima uamini kwamba Mungu ameihukumu. Mungu ameipiga dhambi yako, Mungu ameipiga dhambi yangu kwa mwili wa Yesu Kristo, na ikaoshwa na damu ya Yesu Kristo, ikaondolewa. Warumi 8 mstari wake ni wa 3. Lazima uamini Mungu ameihukumu kwa mwili wa Yesu Kristo. Lazima uamini damu ya Yesu Kristo imemwagika na ikafuta dhambi zako zote na ikafuta maovu yako yote. Lazima uamini na usafishike katika dhamira yako na katika moyo wako, na uwe na imani na damu ya Yesu Kristo. Uwe na imani, uhakikishe kwamba hakuna dhamira inakuhukumu kama mwenye dhambi. Kama mwenye dhambi, kila kitu kisafishike.
Warumi 8 mstari wake ni wa 3.
Warumi 8 mstari ni wa 3.
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria,
Mungu anasema yale yasiyowezekana kwa sheria,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu, sheria ilikuwa dhaifu kwa sababu ya mwili,
Mungu kwa kumtoa mwanawe
Mungu kwa kumtuma mwanae ambaye ni Yesu Mwanawe mwenyewe
Mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi,
katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi yako, kwa ajili ya dhambi yangu,
na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili.
Mungu anasema aliipiga dhambi. Mungu aliipiga dhambi katika mwili. Mungu alipiga dhambi zako, Mungu alipiga dhambi zangu katika mwili wa Yesu Kristo. Mungu alipokuwa anapiga dhambi zako kwa mwili wa Yesu Kristo, dhambi zangu kwa mwili wa Yesu Kristo, damu ilikuwa inamwagika. Kazi ya damu ni kuosha dhambi. Mungu anataka uamini kwamba zile dhambi zilizopigwa kwa mwili wa Yesu Kristo ambazo ni zako na zangu zilioshwa na damu ya Yesu Kristo. Usifungue, nitasoma tu hapo. Baki hapo. Mathayo 26:28. Hii ndiyo damu yangu ya agano. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano iliyomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Mungu anasema alipokuwa anapiga dhambi zako kwa mwili wa Yesu Kristo, Yesu alikuwa anavuja damu. Anavuja damu. Hiyo damu, Yesu anasema hiyo damu ilikuwa inatoka kwa mwili wake ndio imeondoa dhambi zako na dhambi zangu, ili tukifa tufe kama watu ambao hawana hukumu. Warumi 8 mstari wa kwanza.
Warumi 8 mstari wake wa kwanza.
Baada ya kuoshwa na kuamini kwamba damu ya Yesu Kristo imekuosha dhambi zako zote, zangu zote, maovu yako yote. Baada ya kuamini damu ya Yesu imekuosha matendo yako machafu yote. Mungu anasemaje?
Warumi 8 mstari wake wa kwanza.
Warumi 8 mstari wake ni wa kwanza.
Sasa basi hakuna hukumu kwa adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu.
Sasa basi hakuna hukumu ya adabu. Hakuna hukumu ya adabu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu.
Warumi 4:8
Samahani, Warumi 8:1.
1. Warumi 8:1.
Naam.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu
Sasa basi Mungu anasema hakuna hukumu ya adabu
juu yao walio katika Kristo Yesu.
juu ya wale walio katika Kristo Yesu. Hivyo ndio Mungu anasema. Wale ambao wanatembea, wanaenenda katika roho na si katika mwili. Mungu anasema hakuna adabu kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Mungu anataka uwe miongoni mwa wale ambao wanakufa wakiimba ni salama, ni salama, rohoni wanafufuliwa ni salama, hakuna hukumu. So acha tuamini, tuombe. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa neno lako mahali hapa Bwana. Asante kwa kuwa Bwana umetenda na umenena Bwana. Mungu, naomba Bwana uzidi kuweka wazi neno lako kwamba mwanadamu kile anachokitenda Bwana atahukumiwa nacho. Onyesha hitaji Bwana la wanadamu kuweka maisha yao chini, wenye dhambi kugeuka kwa dhambi zao na kuinua macho na kumtazama Yesu Kristo Bwana, ili haki ya Mungu iweze kuwekwa ndani ya wale ambao haijawekwa Bwana, ili wapate matendo mema ya Yesu Kristo, wapate kuenenda katika matendo hayo na wapate uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana, kupitia kile walichokiamini na katika zile njia ama matendo ya haki waliotembea ndani ya Kristo Yesu. Mungu, naomba kila nafsi ya mwenye dhambi na mtakatifu Bwana upate kushughulikia, na kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba hata tukiamini. Amina. Tuseme neema, the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit with us and forever. Amen. Baba yetu thou art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, deliver us from the evil one, for thine is the kingdom,